Ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azamfc ambao ndio wenyeji wa mchezo mbunge ambao itachezwa hivi leo saa 12 jioni, kuhakikisha kwamba wote itakuwa ni vita kali ya kuweza kupambania nafasi ya pili. Azamfc kwa namna walivyo wanaongoza katika msimamo pale akimzidi wekundu wa Msimbazi Simba alama moja. Hivyo hii ni nafasi nzuri ya kila mmoja wao kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kupambania nafasi ya pili ili waweze kushiriki msimu unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na nafasi ambayo hipo. Young Africans tayari wao wamejihakikishia nafasi ya kwanza, lakini sio tu nafasi ya kwanza bali wamejihakikishia kuweza kutetea ubingwa wao mara tatu mfululizo ambao wameweza tayari kuupata mara mbili mfululizo toka watoe katika mikono ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo itakuwa ni vita kali kati ya Azamfc wenyeji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. La kitu kibaya zaidi tunaweza kusema wekundu wa Msimbazi Simba wanakosa wachezaji wao muhimu akiwemo Clatous Chota Chama ambaye yuko na majeruhi, lakini zaidi ya hayo pia yupo katika kifungo cha mechi tatu ambao mechi ya leo ndio itaenda kuhitimisha kifungo hicho. Luis Jose Miquissone pia atakosekana katika huo mchezo kutokana na majeraha ambayo pia yuko nayo. Hivyo ni mechi ambayo itaenda kuwa ngumu zaidi. Kocha Juma Mgunda ataenda kufanya kitu gani zaidi? Labda tunaona namna ambavyo toka amechukua timu ameweza kufanikiwa kutoka na ushindi, lakini pia kutoka na sare ya 2-2 na kuweza kuibuka na ushindi katika michezo miwili ambayo yote ameweza kuicheza kama sio mitatu. Juma Mgunda toka alivyoondoka kocha Benchika. Hivyo ni mechi ambayo itaenda kuwa ni mechi ya muhimu kwa pande zote mbili kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri au nafasi ya pili kuweza kujihakikishia kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kipi ni kipi? Dakika 90 za mchezo zitaenda kuamua kunako huo mchezo. Kipi hasa unaenda kukitazama mwanamichezo mwenzetu kupitia dakika 90 za mchezo wa leo Mzizima Dabi? Jicho lako linaona nini katika huu mchezo? Je, ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wageni wa mchezo wakaribishwa na Azamfc au ni Azamfc ambao ndio wenyeji wa mchezo kuweza kuendeleza ubabe wao wakikutana na wekundu wa Msimbazi Simba? Tujuze kupitia comment hapo, na sisi baadaye pia tunaweza kupita nazo katika posti inayofuata. Asante.